بنية الشفاء ودفع البلاء. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Leo alhamdulillah tumetembelewa na vijana wetu ambao itakuwa ni kheri kubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna msemo mmoja wa Kiarabu wazungumza, wasema isalil mujarrib wala yusalu tabibu. Dawa ukitaka tumia dawa muulize yule aliotumia dawa, usimuulize daktari. Sasa hawa leo ndio walioitumia dawa, sasa watakatuelezea wamekula ile dawa, wameitumia, inafanya kazi kiwango gani. Wakati ni mfupi sana. Tunaye hapa mwenzenu Sheikh Ibrahim nani Sultan, tuko na Sheikh Ibrahim na tuko na Sheikh Ahmed hapa. Leo siku ni yao, tunawapa nafasi hino, na topic ni watu ni rafiki aina gani nyinyi mwafaa muwe nao nyinyi. Kwa hivyo wakati ni mfupi, namkaribishe Sheikh Ibrahim, tuanza na yeye mwanzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kadhalika ni muhimu tutoe shukrani kwa mzee wetu kwanza, mzee Babu Ali kwa kutualika tukaweza kukutana na ndugu zetu ambao nafikiri baadhi yenu itakuwa twajuana, na alhamdulillah, yani katika vikao kama hivi, vikao vya khairi insha Allah, ndio ni katika vikao ambao unaweza kukutana na marafiki wazuri. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, na kadhalika namwomba Allah subhanahu wa ta'ala juhudi kama hii iwe ni yenye kuendelea na iwe ni yenye kuzalisha matunda. Kadhalika tufikishe shukrani kwa imamu wetu Ustadh Muhammad Abu Shuraim kwa kuchukua yani kurekodi videos kama hizi. Mimi mwenyewe nilikuwa nikifuatilizia katika YouTube. Mashallah, mzee wetu akija naam, tayeb. Mzee wetu alikuwa akieleza zile motivational talk zake, mashallah. Kwa hivyo yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la khairi. Nafikiri mada ambayo tumetajiwa masala ya urafiki, mimi ningependelea zaidi ndugu yangu Ahmad, yeye ndo atazungumza zaidi katika mada kama hii, kwa sababu nasema hivi kwa sababu mada ya urafiki, nina imani ya kwamba wengi wetu hapa tayari twajua kwamba kuna rafiki mwema, kuna rafiki mwovu, lakini kuna mambo ambayo pengine hivi sasa yanaendelea, yani naweza kusema vijana wengi huenda wakaathirika. Wako ambao tayari wameathirika, lakini kuna vijana wengi iwapo hawatopewa yani mwongozo mzuri na wakaweza kuchukua tahadhari katika mambo ambayo yatazungumziwa hapa insha Allah, basi huenda ikawa yani tutaelekea katika njia ambayo si sawa. Kwa hivyo yani mimi nitatoa tu pengine, I will be very brief insha Allah, na zaidi nitamwacha Alakh Ahmad ataelezea insha Allah. Nataka kutoa wasia juu ya masala ya urafiki. Alakh Sultan ametutajia kwamba rafiki mwema ni yule ambaye anakukumbusha, ni yule ambaye anakushika njia iwapo umekosea, ni yule ambaye pengine ukimwona unaweza ukapata motivation we mwenyewe, ukawa motivated katika mambo ya kheri. Na masala ya urafiki, hili jambo yani naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kajalia ikawa ni sunna ya wanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye atasema mimi sitaki marafiki, mimi sitaki kutangamana na watu. La, hili jambo haiwezekani.
Lakini baada ya kuwa sisi tumejaliwa kwamba tunatangamana, ikawa kuna mwongozo ambao ni muhimu kwetu sisi Waislamu kuifuata. Tumefahamiana mpaka hapa nafikiri inshallah, sio? Tuko pamoja eh? Tayib. Katika nukta ama katika wasia hasa ambayo nimekusudia kuitaja inshallah leo ni kwamba kuna vijana huenda ikawa ana rafiki ambaye wampenda kwa sababu yoyote ile, lakini wampenda yule rafiki, na baada ya kuwa anaona kwamba yule rafiki pengine hampeleki njia sawa, iwamtia katika madhambi, kwa kuwa iwampenda yule rafiki hawezi akamwambia kama yani umekosea, ama hawezi akajaribu kumrekebisha, ama hawezi hata pengine kumkata kwa sababu yoyote ile. Kwa hivyo time kila ikipita yule rafiki huenda ikapelekea mpaka yule rafiki akaweza kukuathiri wewe ambaye pengine ulikuwa katika njia sawa. Katika hadith aliyopokea Imamu Tirmidhi asema siku moja Muawiya radhiallahu anhu alipokuwa ni khalifa mjini Sham, alimwandikia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha barua. Alipokuwa Aisha alikuwa yuishi wapi? Madina. Ahsant. Akamwandikia barua kumwomba nasaha. Aisha radhiallahu anha akamwandikia barua ya nasaha ambayo ilikuwa ni fupi mno sana. Akamwambia, assalamu alaik faqad sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimewahi kumsikia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnas aanahu Allahu mu'nata nnas wa man iltamasa ridha nnasi bisakhati llah wakkalahu Allahu ila nnas wassalamu alaik. Asema Aisha radhiallahu anha amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, yoyote yule ambaye atataka, manake neno iltimas maana yake ni talab, yani kutaka. Yoyote yule ambaye atataka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa lile jambo ambalo atalifanya ili aweze kufikia radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itamuudhi mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia yani mambo yake na uhusiano wake kwa wale wanadamu. Na kwa yoyote yule ambaye atataka radhi ya wanadamu, hata ikiwa ile kupata radhi ya yule mwanadamu ikapelekea mpaka akapata hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi katika riwaya nyingine ya Al-Bukhari asema, wa man iltamasa ridha nnasi bisakhati llah sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkasirikia mwanadamu kama yule na atajalia wanadamu kadhalika wamkasirikie. Sasa hadithi kama hii ni muhimu sana tuichukue na tuipractice katika maisha yetu. Wewe kama kijana, pengine ni mara ngapi wewe ulifanya maasi kwa nia ya kumridhisha rafiki yako? Ama ni mara ngapi wewe ulijiingiza katika mambo ambayo pengine sio yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio yenye kumridhisha mzazi wako, lakini wewe ukaifanya kwa lengo la kumridhisha rafiki yako? Mara ngapi? Kila mtu ajipime nafsi yake. Sasa tufahamu ya kuwa miongoni mwa hatari ya kuwa na rafiki ambaye si mwema, huenda akakupelekea mpaka ukaweza kupata hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukija kupata hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una wapi pa kwenda? Kwa hivyo miongoni mwa athari ya rafiki ni kwamba huenda ikapelekea mpaka ukawa yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuridhia, ama upande wa pili huenda akakupelekea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika na wewe na ukapata hasira yake. Kwa hivyo tufahamu yani umuhimu wa kuwa na rafiki ambaye ni mwema. Rafiki ambaye ni mwema ni yule ambaye kila ukiwa karibu naye we mwenyewe unajiona kwamba ni mtu ambaye ni mwema. Manake kuna hadith ambaye kidogo ni ndefu, lakini maana yake inasema yule mtu ambaye yani mfano wa rafiki mwema ni kama mfano wa yule muuzaji mafuta mazuri. Hata ukikaa naye wewe ile harufu lazima utaipata kidogo. Na mfano wa rafiki ambaye ni mwovu ni kama mfano wa yule anayechoma chuma, yani ule moshi ukikaa karibu naye ule moshi lazima utakupata na utanukia harufu ya moshi. Tumefahamiana katika hadithi kama hii. Kwa hivyo yule rafiki ambaye uko naye karibu ni muhimu sana ujipime, uangalie, mimi kila nikiwa na mtu fulani, je, huyu mtu yanizidishia imani yangu ama yanipunguzia imani yangu? Maana yani ukija kuangalia kila binadamu anapokufa, sote hapa tushawahi kuparticipate katika mazishi, ndivyo sivyo? Ushawahi kwenda mazishini? Ushawahi kwenda? Yule mtu ama ule mwili unapozikwa pale, je, iwatafutwa rafiki yake aje azikwe naye? La, kila mmoja iwazikwa peke yake. Kwa hivyo yule rafiki ambaye pengine umempenda na ni rafiki ambaye pengine si mwema, ukajaribu kumnasihi, ukaona kwamba pengine badala ya sasa wewe kumvuta yeye ndo anayekuvuta, basi ni muhimu ujiepushe naye baada ya kujaribu sana kumnasihi. Ndio maana katika misemo ya Waarabu wanasema as-sahibu sahib, rafiki ni mvutaji, imma atakuvuta katika njia ya kheri ama atakuvuta katika njia ya shari. Nafikiri yangu ni hayo, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Kwa hivyo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kutujumuisha katika kikao hichi cha kheri, na pili pia ningependa kumshukuru mzee wetu Babu Ali kwa kuweza kutukaribisha hapa, tushukuru sana. Na alhamdulillah, hii mashallah ni mradi mzuri sana kuleta vijana tuelimishane mambo mazuri, mambo ya kheri, na mambo Allah subhanahu wa ta'ala awajazi kila la kheri wale wote ambao wanaandaa vikao kama hivi. Naam, kwa majina kama alivyosema naitwa Sultan, na sisi tuko na kikundi kinaitwa Pious Path Project. Sijui kama mshawahi kusikia. Sisi ni vijana ambao tuko na vijana tunafanya khairat, na hivi punde tulikuwa tukifanya videos tumezipost kwa YouTube na Facebook na Instagram. Na kuingia katika mada yetu ya marafiki, marafiki ni muhimu sana katika maisha yetu. Kila mmoja wetu ana marafiki, lakini ni sisi tujiulize, huyu rafiki yetu ambaye tunaye sisi atatupeleka katika njia ya sawa, atatukumbusha mambo ya kheri? Je, rafiki yako ni yule ambaye ikifika time ya swala yukwambia twende tukaswali, Ibrahim ama Yusuf, ama ikifika time ya swala akwambia subiri hapa maskani? Rafiki lazima ujue yule rafiki ambaye utakuwa naye ni aina gani, na rafiki wa sawa ni yule rafiki ambaye atakuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu siku ya kiyama watajuta kwa nini walikuwa na marafiki wabaya. Katika aya Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Yani watajuta marafiki siku ya kiyama kwamba kwa nini mimi nilimchukua mtu kama huyu kama rafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu rafiki kama yule alimpoteza, alimweka mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, alimweka mbali na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lam kisha ya wailata lam attakhidh fulanan khalila. Naam, shukran kwa kunikosoa. Naam, na tunaona pia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia sisi kwamba dini ni uwe na rafiki mzuri. Almaru ala dini khalili, mtu yoyote ukimwangalia yani ako na rafiki. Sasa wewe uangalie ule rafiki utakayemchukua. Na mimi nawahusia sana, chukueni rafiki ambaye anakuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua rafiki ambaye ukiteleza kidogo atakukumbusha, si yule rafiki ambaye atakuona afanya maasi, atakuona umepotea, atakuangalia tu hivi. La, rafiki ni yule ambaye anakukumbusha, bana, hivi umekosea. Rafiki ni yule atakwambia leo kuna khairat, leo kuna kikao kama hichi cha khairi, twendeni tukasikize. Huyu ndo rafiki wa kumchukua, si yule rafiki akwambia twende maskani, twende mahali ambapo yani Mwenyezi Mungu haridhii, mahali kama hapo uende. Huyo si rafiki wa kuchukua. Na lau kama una rafiki kama huyo, ni wajibu wako umnasihi kwamba dini yetu ni dini ya kunasihiana. Sisi tuko hapa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na tuko hapa pia kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hivyo wewe kama una rafiki ambaye kidogo haji kuswali, rafiki ambaye wamuona kidogo kuna mambo ambayo anayafanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu, basi ni wajibu wako wewe kama Muislamu umnasihi. Na njia ya kumnasihi rafiki si kwa kumwazirisha mbele za watu. Rafiki yako akiteleza ama rafiki yako akikosea, kama Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alivyotufundisha kwamba kullu ibn adam khata, yani sote sisi hapa tukosea. Kwa hivyo wewe kama una rafiki ambaye wamuona kidogo ameteleza, ni wajibu wako kumkosoa vizuri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ukiangalia rafiki akona impact kubwa katika maisha yetu mpaka siku ya Kiyama. Rafiki anaweza akamtoa rafiki yake mwenzake ambaye yuko motoni kwa shifaa ambayo atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, amtoe rafiki yake yuko motoni amuingize peponi. Kwa hivyo nawahusia na najihusia nafsi yangu, tuangalie rafiki ambaye tunamchukua, tuchukue rafiki ambaye atatuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na tujaribu sana kama tuko na marafiki ambao kidogo swala za wapita za faradhi ama kuna makosa ambayo yafanya, tujaribuni tuwakosoe kwa njia sawa, kwa kuwanasihi vizuri, kwa sababu nasaha, nakumbuka rafiki yangu Alakh Ibrahim sasa hivi kidogo alitupatia nasaha fupi tu kwamba kulikuwa na marafiki wawili, na kuna rafiki mmoja alikuwa ameshika msimamo mzuri na rafiki wa pili kidogo alikuwa anateleza. Sasa huyu rafiki mmoja alikuwa anamnasihi mwenzake kama akikosea anamwambia bana, hivi sivyo, hivi sivyo, kwa muda wa miaka 2 mpaka akaja akachoka akaachana naye yani. Lakini baada ya muda yule rafiki ambaye alikuwa akikosea akaja akajirekebisha na akampigia simu akamwambia, bana, wewe ulikuwa ukinipa nasaha na mimi alhamdulillah yale ambayo makosa niliyafanya mimi nishaacha. Kwa hivyo alhamdulillah, ukiangalia rafiki huenda akakutoa katika mambo mabaya akakupeleka katika mambo ya kheri. Kwa hivyo inshallah tujaribuni sana tuchukue rafiki ambaye atatuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yangu ni machache na nitampisha Alakh Ibrahim inshallah aendelee. Shukran, jazakumullah khair.
Inshallah nitampisha Alakh Ahmad atatueleza zaidi juu ya masala ya vile ulimwengu sasa unavyokwenda na athari ya rafiki mbaya ambaye huenda akupelekea mpaka katika jambo gani. Kwa hivyo inshallah tumsikilize kwa makini inshallah. Kisha nafikiri mwisho huenda tukatoa wasaa wa pengine maswali ama mtu pengine hakufahamu jambo, pia tutapendelea kusikia upande wenu inshallah. Jazakumullah khair.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza ningependa kumshukuru mzee wangu Babu Ali, sah? Naam, kwa kuweza kutukutanisha pamoja sisi vijana. Na pia ningependa kumshukuru Abu Shuraim kwa kutukaribisha hapa kama imam wa msikiti huu.
Na alhamdulillah, kwanza mimi ndugu zangu ningependa kuzungumza na nyinyi kwa sababu ni vijana kama nyinyi, sah. Nimefurahishwa sana na jambo kama hili.